Wapi sasa hivi?
Backup and restore.
BACKUP and restore ndo video yetu namba 18.
Mhm.
Tunakuja hapa unapoona kwenye alama ya diski. Kwa hiyo tukibonyeza hii alama ya diski, naona hapa inatuambia Mgisha database Onimas ndio hizo zilizopo.
Mhm. Yeah.
Kwa hiyo huko hamna cha kuhusika nacho.
Mhm.
Wewe ikishafunguka hapa inabidi ujue kama unataka kufanya backup au restore. Sawa.
Okay.
Labda backup unaelewaje?
Backup.
Tunaposema backup.
Backup unahifadhi kwanza kile kilichopo kwa in case ya labda matatizo yakitokea katika system labda. Yeah.
Okay, yeah. Kwamba yani hivi tulivyokuwa tunajaza tangia majina ya bidhaa, sijui mauzo nini, inakuwa ni vyema uwe umeweka somewhere ya pembeni zile data.
Mm.
Maana hii ni program ambayo inakuwa inatuongoza. Sawa?
Yeah.
Kwa ajili ya kurekodi kama manunuzi na rekodi, lakini hizi data zote tunakuwa tunatuma kuna sehemu zinaenda kwenye faili fulani kwenye hii kompyuta hii, au labda kama unatumia mtandao labda inaenda kwenye kompyuta ambayo mnakuwa mmeitumia kama server, inafuatana kama ni mtandao wa ndani ule local area network, au labda kama ni wa internet, inafuatana na server ambayo imesetiwa.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo sasa, ili kwa sababu hizi kompyuta tunajua inaweza labda siku nyingine isiwake, au labda wameingia wadudu, system ifanye nini, labda imecollapse kwa sababu ya wadudu.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kumbe kuna umuhimu wa kuwa unafanya backup ya data zako, ili isije ikatokea kwamba kuna siku umefanya nini, umezipoteza, afu inakukost unaanza kusajili upya, kuanza miradi, vitega uchumi, kila kitu, unapoteza zile data zako za msingi.
Yeah.
Kwa sasa ili isiwe hivyo, basi unakuja hapa, unakuja backup.
Okay.
Maana sasa lile faili letu ambako data zinaenda, tunaenda kuliweka sehemu nyingine, labda kwenye flash au labda kwenye external, au labda kama ni kwenye kompyuta au humu tunaliweka pembeni.
Sehemu nyingine. Yeah.
Sawa. Sasa naposema backup, nafungua, inaniambia kwamba naenda kulisave wapi hilo faili.
Yeah, na mara nyingi mimi nashauri backup isitunzwe kwenye local disk C, itunzwe kwenye local disk D.
Okay.
Kwa ajili kama ikifanya corrupt computer kwenye C, D zinakuwepo.
Kwenye C, D zinakuwepo. Yeah.
Mm.
Kwa sasa maana hapa ni mtu unakuja unachagua kwamba labda napeleka kwenye C au D, au labda tungekuwa tumechomeka flash zinakuwa zinaonekana hapo kwamba labda kwenye flash.
Yeah. Okay.
Kwa mfano tupeleke kwenye D.
Yeah, local disk D.
Okay. Labda ile faili tuliiteje? Unaweza ukaamua kuchagua jina hapa ni file name.
Chagua jina.
Ehe, hapa huku tunachagua kwamba litaenda wapi, linatuonyesha hapa litakuwa kwenye D, lakini hapa kule litakuwa linaonekanaje lile jina lake.
Itaenda wapi? Yeah.
Tunaweza tukaacha hiyo ni must try, au labda tukaandika kitu kingine, sawa?
Yeah. Okay.
Okay, labda tunaweza tukaandika labda Mugisha labda database, sawa?
Yeah.
Tunaipeleka kwenye wapi? Kwenye D.
Kwenye D.
Haya, tuna save. Kwa unaona hapa inafanya nini? Ipo inafanya backup. Inasema ifanye nini?
Okay.
Imefanikiwa. Sawa. Kwa hiyo hapa tayari tumeshamaliza.
Okay.
Kwa hapa nikisema okay, alafu baadaye nikifunga hiki, programu itajifunga. Alafu naweza nikaingia tena upya. Kwa hiyo sasa maana yake hapa nikija kwenye D computer, tunakuja kwenye D, inabidi tuikute Mugisha database ambayo ndio iko kwenye backup file.
Yeah. Database. Okay.
Sawa.
Okay.
Sasa ili file inapokuwepo huku linafanyaje? Na inabidi ufanye labda backup lini? Hii backup ni vizuri kila siku unapomaliza kurekodi vitu vyako ufanye backup, kwa sababu sio kazi, wewe mwenyewe umeona ni kitu cha sekunde tu.
Yeah, okay. Kabisa. Mm.
Kila siku labda jioni umemaliza kujaza unafanya backup. Sasa in case, sawa, system imecollapse, umekuja unabonyeza hata huwezi kuingia, sawa. Sasa maana yake inabidi sasa uanze kama una install upya kule, uanze kusajili kama ile video namba 2, sawa, ambao ilikuwa ni video namba 3 ile kulogin kwa mara ya kwanza, uanze kusajili, yani kama unaanza kutumia.
Okay. Yeah.
Alafu ukishaingia maana yake hapo pote patakuwa hamna kitu, yani kama unaanza kusajili upya, unaanza kutumia system kama ilikuwa imecollapse, sawa.
Yeah.
Alafu unakuja hapa, sawa, unakuja kurestore, sawa.
Mhm. Ah, okay.
Maana yake sasa usianze kujaza bidhaa upya, unakuja kurestore, unaenda kulitafuta lile file ambalo ulikuwa unafanya backup kila siku.
Yeah.
Kwa hiyo mimi hapa nikisema restore, nitakuja restore, nachagua ile file nataka kurestore iko wapi.
Iko sehemu gani?
Kwa hiyo sasa mimi ndo inabidi nijue kwamba huwa na save wapi zile mafaili yangu ya backup, nilikuwa na save wapi kabla kompyuta haija corrupt.
Ah. Na ni vizuri kama unafanya backup ya kila siku uandike kwa tarehe.
Ehe, na yenyewe inakuwa ni vizuri ndio. Kwamba unajua kwamba hii ndo backup ya mwisho kabisa.
Ya, uandike kwa tarehe. Ya backup ya mwisho.
Yeah.
Yeah.
Kwa mfano kama hapa ile najua tuliweka kwenye D.
Yeah, kwenye D.
Nikisema D maana yake nitalitafuta, tumesema Mugisha backup ndio ile hapo unalichagua, unasema open, sawa.
Okay. Yeah.
Kwa hapa tunafanya restore, imefanikiwa.
Ah, okay.
Ila kwa sababu bado ni ile ile unaweza usione mabadiliko, lakini hapa inakuwa imeshafanya nini?
Ah.
Imeshafanya backup. Kwa hiyo yani hapa inakuwa ni swala la msingi, kwa sababu kuanza vitu upya inakuwa kidogo ni kazi.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tunafanya backup na kurestore. Sasa in case mara ya kwanza unapokuja kufanya backup huwa inagoma. Unaona hapa tulivyokuja tukasema backup ikajaza ikasema imefanikiwa. Isipofanikiwa itakwambia ifanye nini? Haijafanikiwa. Sawa, na inakupa message nyekundu kwamba ifanye nini, imefeli.
Mhm. Mhm.
Sasa Hilo ni kwamba kama umetumia kwa mara ya kwanza, sasa inabidi unakuja kwenye control panel unafanya setting moja ambayo hiyo nani setting ikishakubali, maanake siku nyingine ukija kufanya inakuwa ikatai tena.
Ah, okay.
Ila tena ikitokea imekataa, unakuja kufanya setting. Sasa hiyo setting tunaifanyaje? Unakuja tu kwenye control hapa, unakuja kwenye start, alafu tunaenda control panel. Sawa?
Okay.
Sasa kwenye control panel huwa zina mionekano tofauti.
Yeah.
Tunachokitafuta sisi ni neno administrative tools. Sawa?
Okay, sawa.
Sasa naweza nikaja nikisema system and security administrative tool hii hapa, sawa?
Okay.
Kwa watu ambao Windows zenu zina muonekano wa hivi.
Yeah.
Au labda kama ni hivi unaweza ukasema labda by small icons category, nachagua muonekano wa hivi, sawa?
Okay.
Nitatafuta administrative tool ilipo, sawa? Iko wapi hapa?
Yeah. Administrative tool hii hapo.
Hii hapa, sawa.
Sawa.
Naweza pia nikaja hapa. Mimi ninachokitafuta ni administrative tool.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo naweza nikaja tu hapa administrative tool. Nikishafika administrative tool natafuta services, sawa?
Okay.
Na nafungua na double click au na right click na open, sawa?
Okay.
Na open. Niki open, ngoja tu maximize, sawa? Niki open natafuta kitu kinaitwa SQL Server, sawa?
Ah.
Kwenye kompyuta unaweza kuwa umeweka server zaidi ya moja. Kwa hiyo sasa mimi nakushauri utafute iliyoandikwa hivi SQL Server Express, labda tunatafuta SQL, sawa?
Yeah.
Okay, hii hapa. Unaona hapa kuna SQL Server, sijui nani nani huyu, sitaki nimjue.
Yeah.
Mimi naye mtaka ni huyu hapa SQL Server Express, sawa?
Express. Yeah.
Nafanya nini? Naweza nika double click au nika right click nika open, sawa? Na double click naifungua. Kuna window imefunguka hapa, sawa? Ikishafunguka hiyo window nakuja log on, sawa?
Yeah.
Lakini sio kwamba kazi utakuwa unakaa unafanya kila siku unapofanya backup. Ni in case ikitokea kwamba backup imegoma kufanyika, ndio unakuja kufanya hii setting.
Ah, okay. Sawa sawa.
Na mara nyingi ni kwenye mara ya kwanza ambao mtu ambaye anakusetia anaweza akakuwekea akakusetia moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo sasa ukishakuja login hapa, unaona hapa imetiki this account. Kwa hiyo mimi ninachofanya nasema local system account, sawa?
System account.
Alafu nasema okay.
Okay. Okay.
Umenielewa hapo?
Nimekuelewa.
Yeah.
Kwa pale ukitaka kufanya restore au kufanya backup itakubali.
Pale inakubali.
Ah, okay, sawa.
Yeah.
For the first time.
Alafu sasa ukimaliza inabidi ustop service. Sawa, unakuja wakati umemchagua huyu, usije ukajisahau ukachagua pembeni, maana huyu ni mwingine, unaona imeshaonesha active.
Yeah.
Sawa.
Yeah.
Unamchagua huyu SQL Server, alafu unasema na stop service. Sawa. Alafu tena na restart hiyo hiyo service.
Na restart ile service.
Maana yake ni kama nime refresh ile changes ili take effect ifanye kazi.
Ah, take effect. Sawa sawa.
Sawa.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nafikiri hapo tumemaliza.
Yeah, hiyo sawa.
Kwa hiyo basi tunarudi kwenye Onimas yetu. Au ndo tayari tumeshamaliza jinsi ya kufanya backup, sioni cha kuendelea nacho.
Ah.
Sema hapa tunachofanya ni jinsi ya kuangalia remote connections. Kwamba ni jinsi gani mimi naweza nikatumia hii kompyuta nikasoma database ya kompyuta ya mwingine, labda inawezekana labda ndani ya organization yetu tuna database moja alafu tuna kompyuta zaidi ya moja. Sasa ni jinsi gani wote tunatumia database moja.
Ah.
Ndio basi tuendelee kwenye video inayofuata ili tuone jinsi gani ya kufanya remote connections.